Ukiambiwa kutaja moja kati ya makocha bora kabisa kuwahi kutokea duniani, huwezi kuacha kumtaja kocha wa zamani wa klabu ya Arsenal, Arsene Wenger. Tunafahamu kocha huyu ameifundisha klabu hii kwa muda mrefu sana, huku akiwafundisha mastaa wakubwa duniani kama Robin van Persie, Fabregas na Patrick Vieira na mastaa wengine ambao waliwika ipasavyo kwenye ulimwengu wa soka. Tunafahamu ni kocha ambaye ana uwezo mkubwa sana, mbinu zake pia katika mchezo si za kawaida. So leo niko na story kumuhusu kocha huyu, kocha wa zamani wa Arsenal. Tunafahamu tarehe kama ya leo, tarehe 20 ya mwezi wa 4 ndio tarehe ambayo kocha huyu aliamua kung'atuka na kuacha kuifundisha klabu ya Arsenal. Na tunafahamu mashabiki wengi wa Arsenal walikuwa naye kwa muda mrefu sana. Ilifika wakati katikati hapo timu ikawa inayumba, mashabiki basi wa Arsenal wakawa wanaomba basi kocha huyu ang'atuke, ajiuzulu na aiachie timu kwa kocha mwingine. So mpaka alipoamua kuondoka hadi kufikia sasa ni mwaka mmoja umefika. Hebu nikuulize wewe shabiki wa Arsenal, shabiki damu kabisa wa klabu ya Arsenal, nini haswa umemisi kwa kocha huyu? Nini haswa umekikumbuka? Tunafahamu sasa hivi mko na kocha mpya kabisa Emery. Hebu tuambie nini ambacho pengine umekimisi kwa kocha wako wa zamani Arsene Wenger. Achia maoni yako tuweze kuona maoni yako ni nini. Lakini pia sio shabiki wa Arsenal, hata mwanasoka yote ambaye pengine alikuwa anafurahishwa na uwezo wa Wenger akiwa uwanjani kwenye kufundisha timu, hebu tuachie maoni yako tuweze kuona wewe nini unamzungumziaje Arsene Wenger. Lakini pia kikubwa ni kusubscribe SNS kwa taarifa nyingi zaidi. Baki na sisi.